Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele.
Yes bwana, mambo vipi mwanafamilia na mdau wa Sanga TV, karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Oktoba 9 mwaka 2023. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Nikukumbushe wewe ambaye ndo mara kwa kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na kisha bonyeza alama kengele ambayo itaweza kujitokeza bana baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana za kufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa. Mezani kwangu leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Mwanahabari, gazeti la Wamachinga, gazeti la Habari Leo pamoja na gazeti la Uhuru kweli daima, gazeti la Majira, gazeti la Spoti Uelekeo, gazeti la Demokrasia pamoja na gazeti la Spoti Extra. Unayo nafasi ya kuendelea kuungana nasi, lakini pia kutuambia unatupata kutokea mkoa gani au wilaya gani, hapa hapa nje au ndani ya mipaka ya Tanzania. Basi moja kwa moja katika eneo la comment section unaweza kutuachia ujumbe wako mfupi ili tuweze kujua kama tuko pamoja katika kipindi hiki cha udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Jina langu naitwa Martin Sanga, karibu sana tuweze kuanza na hili gazeti pendwa la habari za michezo na burudani kutokea hapa nyumbani Tanzania, gazeti la Mwanaspoti wakikwambia kata kiu ya michezo na burudani, na habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa pamoja na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwanaspoti kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Saido Ntibazonkiza, na habari hii inasema mnahesabu lakini Saido Pili waua Singida Big Stars, mnahesabu lakini Saido Ntibazonkiza pamoja na Moses Phiri waiua Singida Big Stars, Simba yarudi kileleni kibabe katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaonyesha msimamo wa ligi kuu Tanzania bara ambako wekundu wa Msimbazi Simba wanaongoza msimamo wakiwa kileleni wakiwa wamecheza michezo mitano na wana alama 15, huku kikosi cha Azam FC wakifuatia katika nafasi ya pili wakicheza michezo mitano wakiwa na alama 13. Yanga Sport Club wakicheza michezo mitano wakiwa na alama 12. Huo ni msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Lakini pia gazeti la Mwanaspoti linaonyesha matokeo ya Simba Sport Club dhidi ya Singida Big Stars ambako wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-1 hapo jana. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema Gamondi afichua faili la kafu, aanza na Azam, Simba wa Algeria wa timua 7 katika ukurasa 22 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Mwanaspoti linaandika ratiba ya leo hii, ratiba ya EPL leo hii Jamhuri kuweza kukipiga na New City. Hii ni ratiba ya Zanzibar, ligi ya Zanzibar ambako mchezo huu utachezwa majira ya saa 10 na robo za jioni. Katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Manchester United yazingua Mbeya City yagawa point katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Bila kuvaa kama Maxi huchezi, bila kuvaa kama Maxi huchezi, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanaspoti sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Wamachinga. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Wamachinga Sport, kuna habari picha hapo ikionyesha wachezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, yupo Jean Baleke, yupo Clatous Chota Chama, yupo Kibu Dennis pamoja na wachezaji wengine wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na habari hii inasema Simba Sport Club ya wakanda Singida Big Stars goli 2-1 katika uwanja wa Leti mkoani Singida, huku Prison yaifumua Mtibwa Sugar goli 3-2 Sokoine. Na habari nyingine katika gazeti hili inasema mabinti wa Tanzania under 20 wapiga viwanja vimwana wa Djibouti goli 5-0 Chamanzi. Ukurasa 27 wa gazeti la Mwanaspoti ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mwanaspoti linaandika Simba pa kileleni, huku Dar es Salaam Yanga Afrika ikishika nafasi ya tatu katika ule msimamo wa NBC Premier League, Azam FC akishika nafasi ya pili, huku Coastal Union akiburuza mkia katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport, sasa tuweze kuziangazia habari kunako gazeti la Habari Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Habari Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Shomari Kapombe akiwa sambamba kabisa na mchezaji wa kikosi hiki cha Singida Big Stars, sio mwingine ni Gadiel Michael Mbaga, na habari hii inasema Simba yarejea tena kileleni, Simba yarejea tena kileleni, Tanzania yaichapa Djibouti goli 5-0, huku Gamondi afurahia Yanga kurejea katika ushindi. Katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Zuchu ataja siri mafanikio yake kwenye mziki, huku CR Belouizdad wamtimua kocha wa zamani wa Simba. Ni katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Tanzania Leo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Shomari Kapombe Baba Esther, lakini pia ipo sambamba na Gadiel Michael mchezaji wa kikosi cha Singida Fountain Gate, na habari hii inasema ya moto Simba hii kicheko tu, ya moto Simba hii kicheko tu, yaipiga Singida Fountain Gate goli 2-1 katika uwanja wa Liti, uwanja nyumbani wa Singida Fountain Gate, huku Liverpool Newcastle zabanwa EPL. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi afurahia ushindi wa Yanga Afrika, yashika nafasi ya tatu katika ule msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku Azam FC akishika nafasi ya pili, Simba Sport Club akikaa kileleni akiwa anaongoza ligi kwa alama 15 katika ukurasa 9 ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rooney afunguka kuondoka DC United, huku bondia udofia nusu apasuke jicho na Groni wa awa kipa akibeba AC Milan. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikiachana na gazeti la Tanzania Leo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Shomari Kapombe pamoja na Gadiel Michael Mbaga, na habari hii inasema Simba yaendeleza ubabe ligi kuu Tanzania bara, ichapa Singida Fountain Gate goli 2-1 katika ukurasa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Sport Club sasa hakuna kulala ligi kuu Tanzania bara. Yanga Sport Club sasa hakuna kulala ligi kuu Tanzania bara. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Spoti Uelekeo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Spoti Uelekeo kunako siku hii leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Simba Sport Club wakiwa sambamba kabisa na wachezaji wa kikosi cha Prison pamoja na Singida Big Stars, na habari hii inasema Simba yarejea kileleni huku Prison yaona mwezi. Katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Simba arejea kileleni na Prison yaona mwezi, na huyu Belcam bado hamjasema. Katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Liverpool ngoma ngumu aise, ukurasa 6 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wapinzani wa Yanga wamtimua kocha, wapinzani wa Yanga wamtimua kocha. Asha Baraka atua tuzo katika ukurasa 9 wa gazeti la Sport Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gamondi afunguka afurahi kuona Dar es Salaam ikipata ushindi dhidi ya timu ya Geita Gold, huku asema Bado hajaweza kuseti standard katika kikosi chake, afunguka kuweza kupata kikosi cha kwanza na kikosi cha pili katika ukurasa 6, ukurasa 14 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Spoti Uelekeo, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Mwananchi. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya watendaji wakuu katika serikali, lakini pia kuna habari picha ikionyesha mapigano yanavyopamba moto huko Israel na Hamas, na habari hii inasema majanga kwa shule bila ujauzito, majanga kwa shule bila ujauzito zatajwa kuwa na muingiliano wa jamii kukosa utulivu. Wadau wadai baadhi ya watu hutumika kama njia za bodaboda na matendo machafu. Serikali yaeleza hali ilivyo, hatua zinavyochukuliwa kwa yule mtu ambaye ataenda kuwapa watoto wajawazito. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mapigano ya pamba moto Israel Hamas, mapigano ya pamba moto huko Israel na Hamas. Katika ukurasa wa 6 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Julius Nyerere alivyomvuta Dr. Salim kwenye siasa. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mavunde aweka wazi mikakati ya kuweza kuikwamua sekta ya madini. Katika ukurasa wa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ushirikiano, Rais Samia atunukiwa shahada nyingine ya heshima nchini India. Katika ukurasa wa 7 gazeti la Tanzania Leo la Mwananchi ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Machinga sauti ya wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Machinga sauti ya wanyonge, kuna habari picha ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa huko nchini India, na habari hii inasema Rais Samia kutunukiwa shahada ya heshima ni kutoka kwa chuo kikuu cha Jawaharlal Nehru kutoka na mchanga wake wa kuweza kuwa katika uongozi na kuliunganisha nchi za India na Tanzania. Chuo hicho ni miongoni mwa vyuo bora nchini India na ndivyo vinavyosoma mawaziri sasa wa mambo ya nje ya fedha. Kiongozi wa mwisho nchini kupewa tuzo nchini humo ni baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa huko nchini India, na habari hii inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye mazungumzo na waziri wa mambo ya nje ya India Mheshimiwa Dr. Subrahmanyam Jaishankar aliyeambatana na ujumbe wake wa mara baada ya kuweza kuwasili kwa Delhi kwa ajili ya ziara ya kitaifa. Katika ukurasa 9 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania yalaani mapigano kati ya Israel na Palestina, huku Doto Biteko azindua mpango wa mkakati kuweza kutangaza vivutio vya utalii Pangani. Katika ukurasa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Wamachinga linaandika Bashungwa tembelea nyumba kwa nyumba baba taifa. Bashungwa tembelea nyumba kwa nyumba ya baba taifa, huku SHUWASA yaendelea kusambaza maji ya ziwa Victoria kijiji cha Didiba. Katika ukurasa 6 wa gazeti la Machinga sauti ya nyonge ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nikileka kando gazeti la Machinga sauti ya nyonge, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la gwiji la habari Tanzania Habari Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alivyowasili huko katika nchi ya India, na habari hii inasema Samia aanza ziara India, chuo kikuu cha mtunuku shahada ya heshima Januari, asema uhusiano na nchi hiyo ni wa kipekee. Katika ukurasa wa 7 gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kuongeza uwekezaji bandari ya Kerema, huku rais aidhinisha bilioni 16 fidia wanaopisha barabara. Katika ukurasa wa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mahojiano maalum, Profesa Mahula atoa somo la uongozi, asifu umahiri wa Nyerere, usikivu, lakini pia wa Mkapa. Katika ukurasa 4 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kunako ukurasa wa 3 wa gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, linaandika Moi atoa huduma maalum kwa wageni, huku abiria Waipongeza mabasi kusafiri masaa 24. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania asikitishwa mauaji ya Israel na Palestina. Katika ukurasa tatu wa gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa kwenye kiwanja cha ndege cha kimataifa cha Indira Gandhi Nying, New Delhi, India jana katika ziara yake ya kimataifa. Katika ukurasa hii habari imeweza kutolewa na picha ya Ikulu katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa naliangazia habari kunako gazeti la Tanzania Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti hili la Tanzania Leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia kutunukiwa shahada India kesho ni kutokana na mchango wake wa uongozi wa diplomasia, ni kiongozi wa pili Tanzania baada ya Nyerere. Katika kurasa 7 gazeti hili na kurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Tanzania mwenyeji mkutano wa 77 haki za binadamu na watu, huku habari nyingine ikisema bilioni 3.4 za Samia zafungua fursa za kiuchumi Nyasa, huku mabaharia Tanzania kutambulika zaidi kimataifa. Katika ukurasa pili wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari ya Tanzania Leo linaandika Simba hii ni kicheko tu. Ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mnada wa korosho kuanza Oktoba 21. Kunako ukurasa 9 wa gazeti la Tanzania Leo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Tanzania Leo mikononi mwangu naliangazia hili gazeti la Majira. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Majira kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikionyesha mapokezi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania huko nchini India, na habari hii inasema TTCCI yaridhishwa jitihada za Samia ni kwa namna anavyopigania sekta binafsi kwa kuweza kuweka mazingira rafiki, uwezeshe ufanyaji biashara na kuvutia kwa wawekezaji nchini. Katika ukurasa 4 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Rais Dr. Samia kutunukiwa shahada ya heshima nchini India. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akiwa katika kundi la ngoma cha asili ya India akitumbuiza mara baada ya kuweza kuwasili nchini India katika uwanja wa ndege wa kimataifa ya Indira Gandhi New Delhi nchini India kwa ajili ya kuweza kuanza ziara yake ya kimataifa. Habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 4 wa gazeti la Majira. Gazeti la Majira linaandika Waislamu waombwa kuweza kutunza amani na Waziri Biteko akunwa juhudi za kuweza kutunza utalii. Chanzo ya ziada booster inavyozidi kuwa muhimu kujikinga na uviko 19. Katika ukurasa 14 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, linaandika polisi yatakiwa ya wataka wafanyabiashara kuweka kamera za ulinzi. Katika ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Raia yatoa mwongozo uwezeshaji ujenzi wa vituo vidogo vya mafuta vijijini, huku mamia ya hofiwa kuweza kufa katika tetemeko la ardhi Afghanistan. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Uelekeo, habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Uelekeo kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akiwa katika ziara ya siku kadhaa huko nchini India, na habari hii inasema ziara ya Dr. Rais Samia India ni ya kihistoria, mapato ya biashara ya paa hadi dola 3.1, miradi 630 ya dola bilioni 3.74 yasajiliwa, trilioni 1.40 yatekeleza mradi wa maji miji 28. Katika ukurasa 9 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa Kiundani zaidi. Mbio za Mwenge, miradi ya bilioni 13.2 mkoani Manyara zinduliwa, huku atoa bilioni 16.2 kama fidia kwa wanaopisha ujenzi wa barabara. Agizo la Chongolo latekelezwa fasta katika ukurasa 9 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Biteko azindua mkakati wa kuweza kutangaza utalii Pangani, huku habari nyingine ikisema Israel yapiga Lebanon na Museveni na Ruto walaani katika ukurasa 23 wa gazeti la Uelekeo ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uelekeo sasa mkononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako gazeti la Nipashe kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha baadhi ya watendaji wa serikali, lakini pia kwa mbali namuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, na habari hii inasema Samia kutunukiwa shahada ya udaktari wa heshima nchini India, huku Gamondi ataka mechi ya kafu aitaka Azam. Gamondi akataa mechi ya kafu aitaka Azam. Bei ya petroli diesel yazidi kupaa Zanzibar. Katika ukurasa 21 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Umeme wa ratiba shubiri kwa maseremala, kilio cha sikika hadi kwa mafundi cherehani wanachomelea vyuma. Habari hii inaendelea katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii linaandika TRA ya bainisha stempu baadhi ya makampuni wanaoficha mafuta katika ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Biteko azindua mpango wa kuweza kukuza vituo vya utalii huko Pangani katika ukurasa 23 wa gazeti hili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikukumbushe wewe ambaye ndio mara yako kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali tunaomba support yako kubwa kwa kuweza kusupport chombo hiki cha habari kuweza kupiga hatua kwa kuweza kubonyeza neno jekundu ambalo limeweza kuandikwa subscribe na alipo chini ya video hii, na kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itaweza kujitokeza mara baada ya kuweza kubonyeza hilo neno subscribe. Shukrani nyingi sana zikufikia wewe ambaye umekwisha kutupa support yako ukabonyeza neno subscribe na ukabonyeza alama ya kengele. Tunasema Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kwa hiyo support yako kubwa ambayo umekwisha kutupa mpaka kufikia hapa. Mimi sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Kwa lugha rahisi unaweza ukasema huu ndio mwisho wa udukuzi, lakini pia ndio tamati ya udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Ulikuwa nami Martin Sanga, wengi hupenda kuniita Baba Paroko, sauti ya hekima, sauti ya busara, ndiyo ambayo imeweza kuhunguruma na kuweza kukupa dakika ya 30 za kuweza kukuangazia yale yote ambayo imeweza kujiri kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Mpaka kufikia hapa sina la ziada, nikutakia usikivu mwema, lakini pia nikutakie utazamaji mwema vipindi vinavyoendelea hapa hapa katika chaneli yetu ya Sanga TV. Endelea kuweza kuungana nasi, lakini pia endelea kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipata habari zote ambazo zimeweza kuwekwa hapa kwa kuweza kubonyeza neno subscribe na kisha bonyeza alama kengele. Mwenyezi Mungu azidi kukubariki kuweza kuwa mtu wa kwanza kuweza kupata habari zote. Asante na kwaheri.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.